Bidii. Na nikakueleza siku ya tatu ya kwamba pia kuna kazi nyingine ya kuamini na kuitendea kazi kile ambacho umekisikia. Na nikakueleza pia kwenye maandiko matakatifu, utakatifu ni jambo lingine ambalo linamsubiri mtu yote anayefanya matengenezo kwa nia ya kurithi uzima wa milele. Na jana nimekuingiza kwenye kipengele kingine kinachozungumza changamoto ni chakula chetu. Haya sio maneno yangu, ni Yesu Kristo mwenyewe anazungumza wana wetu kwamba duniani mnayo dhiki, duniani mnazo changamoto, jipeni moyo. Kwa maana nyingine, mtu awaye yote anayetengeneza mambo yake yaliyoharibika kwenye familia, kwenye nyumba yake, ni lazima achue kuna kazi atakutana nayo, nao ni changamoto. Kwa hiyo asikwepe changamoto, kwa sababu changamoto ndio chakula cha kila mwanadamu hapa duniani, hasa yule anayemwamini Yesu Kristo, hasa yule wa Biblia. Na leo nakuambia habari za ni mara ngapi umesema hapana unapokutana na changamoto, hasa sisi tunaomwamini Kristo wa Bwana, sisi tuliobatizwa ni Wakristo. Tunapokutana na shida, tunaposimamia imani, ni mara ngapi tunasema hapana? Tumesema ni mara ngapi tunasema hapana badala ya kusema ndio, ndio kwa Yesu? Ni mara ngapi? Mtume Paulo anapowaambia hawa ndugu wa Korinto kwamba hakuna msingi mwingine ambao tunapaswa au wao wanapaswa kujenga juu yake isipokuwa ni Kristo, ina maana hakuna namna nyingine, hakuna chaguo lingine zaidi ya lile chaguo tulilolichagua kwanza la kumwamini Mungu wa utatu kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, na ukatoa ahadi ya kuendelea kukaa naye hata na kumtegemea hata siku ile ambapo utakapoitwa mbele za Bwana. Ni mara ngapi tunasema hapana tunapokutana na shida katika maisha yetu? Katika ndoa yako ni mara ngapi mnapokwazana, mnaposuluhishwa mambo madogo madogo, hata kama ni makubwa, lakini kwenye imani ya Kikristo kumbuka, tunaishi kwa imani na tunaishi chini ya agano la damu ya Yesu Kristo ambayo aliitoa kwa ajili ya watu wote kutanguliza msamaha. Mara ngapi tunasema hapana katikati ya shida, katikati ya matatizo, katikati ya dhiki, shida? Ni mara ngapi tunasema hapana?